walikuwa wanahitaji. Kwa hiyo kama Try Again anasema hiyo sababu, nani alisababisha na nani alikuwa kiongozi? Kwa hiyo nachoweza kusema pia Simba walikuwa na bad recruitment, yani hawakuwa na utaratibu mzuri wa kutafuta wachezaji ambao wanaweza wakafiti kwenye standard zao. Kwa hiyo mimi na uhakika kwa aina ya image ya Simba ilivyokuwa imechafuka na pressure kubwa kwenye timu, Try Again amestahili kujiuzuru.
Naam, huo ni uchambuzi wa Omar Kombo kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea ama tayari kimekwisha kutokea kwenye klabu ya Simba kuhusiana na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu hiyo kuweza kuachia madaraka. Lakini kwa sasa tuungane na Musa Mtewele namna ambavyo amepokea hizi taarifa. Miaka 7 ya uongozi ya Salim Abdalla kwenye klabu ya Simba Sports Club. Lakini misimu mitatu nyuma wameshindwa kufikia malengo, nikimaanisha kuanzia nyumbani Tanzania kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia michuano ya kimataifa mara kadhaa wamekuwa wakifikia hatua ya robo finali mpaka kupewa jina la mwaka robo. Unahisi miaka 7 ya uongozi, miaka 3 ya kuto kufikia malengo imekuwa ndio sababu hasa ya mpaka hilo tumepokea taarifa ya Try Again kuweza kujiuzulu?
Yeah, of course, kiongozi bora ni yule ambaye anajua ni namna gani ama ni wakati gani wa kutoka ama kushuka kwenye stage. Hivyo ndivyo ambavyo utajua huyu ni mtu sahihi au sio mtu sahihi. Kwangu mimi nadhani Salim Abdalla Muhene almaarufu kama Try Again ameweza kujua ni wakati gani anatakiwa aondoke. Kwa sababu shinikizo imekuwa ni kubwa sana kutoka kwa mashabiki, kutoka kwa wanachama. Yawezekana hata baadhi ya wachezaji ambao wamezungumza kwamba ni wasaliti, yawezekana wenyewe wameplay role kubwa kumshinikiza yeye aweze kutoka madarakani. Sasa katika hayo mazingira nadhani ni muda sahihi wa yeye mwenyewe kuachia ngazi, na ndo kile ambacho kimetokea.
Ilikuwa pengine ni wakati sahihi wa yeye kuondoka au ni hizi kelele ambazo zimezidi nje?
Of course ukiona amekaa kwa muda miaka 7 akisema kwamba yeye ndo kiongozi ambaye kadumu kwa muda mrefu kwenye kikosi cha Simba Sports Club, kwa maana katika minajili ya kiuongozi ama kiutawala, yeye alisimama kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club.
Miaka 7, yes.
Labda pia lazima watu wajue nini ambacho mara nyingi bodi huwa inafanya. Bodi kazi yake ni kumonitor ama kusimamia shughuli ambazo zinafanyika na taasisi yoyote. Kwa tayari bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club yenyewe ilikuwa inafanya monitoring ama kuangalia kile ambacho kinafanyika kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Tayari yake angalia vitu vyote ambavyo alikuwa anavimonitor haviendi vizuri. Sasa kiongozi mzuri ni yule anajua kwamba okay, nimeshindwa kutimiza wajibu wangu kwa 100%. Inawezekana katimiza, lakini sasa matunda ya kutimiza kule yale majukumu yake hayajaonekana. Na ndio maana kwenye football tunasema inawezekana ukawa ni mchezaji mzuri sana, lakini final product yako kama ni mbovu, utaonekana tu ni mchezaji wa kawaida. Na ndio maana Salim Abdalla Try Again hajataka kuonekana kama kiongozi wa kawaida, kaamua achie ngazi ili aepukane na hiyo dhahma ambayo inaendelea kujitokeza kwenye kikosi cha Simba Sports Club.
Tunawaona wapi Simba sasa mwezi unaofuata? Kuna mashindano ya CECAFA Cup kama ambavyo yametangazwa hii leo, lakini ligi kuu soka Tanzania bara itarejea sambamba na michuano ya kimataifa. Kwa hiki ambacho umepitia leo, na itachukua muda gani kuweza kupata kiongozi ambaye atafiti kwenye kikosi cha Simba na kuwapa mafanikio?
Tumemsikia vizuri Salim Abdalla Try Again Muhene akizungumza yupi ambao amependekeza aende kuwa kama mwenyekiti wa bodi. Amemtaja Mohamed Dewji. Na unajua Mo Dewji ni moja kati ya watu ambao wanaipenda sana Simba Sports Club. Amewekeza. Yes, kuna weakness ambazo mtu anakuwa nazo, lakini kwa mimi nadhani huenda Mo Dewji akawarejesha tena kwenye hadhi ambayo walikuwepo Simba Sports Club. Unajua yule ambaye anakuwa na ana nguvu ya ushawishi, Mo Dewji ana nguvu hiyo ya ushawishi kwa sababu financially yuko vizuri. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vitawafanya watu ambao watakuwa chini ya Mo Dewji, kwa sababu yeye atakuwa anahusika moja kwa moja. Tofauti na zamani kwa kama rais wa heshima, kwa hiyo inabidi atume kwa subordinates wake kwenda kutimiza baadhi ya majukumu. Sasa hivi yeye mwenyewe ndo atakuwa anaingia vitani. Tafsiri yake hata uwajibikaji kwa baadhi ya watu ambao watakuwa wamekuwa selected ama appointed, itakuwa ni rahisi kwa yeye mwenyewe kuifanya Simba irejee katika ubora wake. Lakini kubwa zaidi umezungumzia michuano ambayo inaenda kuanza ya CECAFA. Bado kuna ngao ya jamii tarehe 8 na bado ligi inakaribia kuanza. Nadhani ni moja kati ya chafuko kubwa sana ambayo limetokea kwa Simba. Wasingefanya hivi ama isingetokea hiki cha Abdalla Salim Try Again, pengine ilikuwa ni ngumu sana kuwashawishi baadhi ya wachezaji kuja kwenye timu ambayo ina migogoro. Sasa watu wakiona watu wamejiuzuru, wanamaanisha wenyewe, kwa maana wachezaji wanaona okay, kuna kitu kipi hapa ambacho kinaenda kuzalishwa, kwa maana kuna wawekezaji wapya, I mean kuna viongozi wapya na kiongozi mpya yote anayokuja, mara nyingi tunashuhudia positive positive issues. Kwa mfano kwa upande wa Young Africa, kipindi anaingia kina Engineer Hersi, tukaona namna ambavyo mambo yakaanza kwenda vizuri. Kwa mabadiliko yote ambayo yanatokea mara nyingi huwa yanakuja na sura mbili, sura ya maumivu na sura ya furaha. Wanaoumia ni wale ambao wanakuwa wapendi yale mabadiliko yatokee, wanaofurahi ni wale ambao wanakuwa wanapenda yale matokeo yatokee ambayo yanakuwa yamebadilika. Kwa mimi nadhani lazima tumpongeze pia Salim Abdalla Try Again kwa kile ambacho amekifanya kwa hiyo misimu 6-7 ambayo ameweza kuhudumu kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Ameweza kuwapa mataji 17 almost, kwa maana ya FA, Ligi Kuu, Mapinduzi na hata ila Muungano tunaliweka ngao ya jamii, na hata hayo mafanikio ya Simba kufika hatua ya robo finali mara nyingi, nadhani naye mwenyewe amehusika kwa asilimia kubwa, kwa sababu Simba ya miaka ya nyuma haikuwepo.
Yes. Ngao ya jamii pia.
Lakini pia kwenye ranks za CAF tumeona Simba inashika nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika.
Yes.
Sasa ukiona timu inashika nafasi hiyo, lazima wapongeze watu ambao wako nyuma ya hilo swala, ambao ni kina Salim Abdalla Try Again. Kwa mimi nadhani kwa yeye alichokifanya inatosha, awachie wengine, then akiwa nje huko anaweza akatumika kama mwanachama wa kawaida, akawa mshauri. Naamini bado ana mapenzi na Simba, kwa tutarajie makubwa kutoka kwenye Simba hii ambayo inaweza kuwa na mabadiliko mapya.
Kwa uchache kati ya mengi kuhusiana na kile ambacho kimejiri kwenye mtandao wa Instagram kuhusiana na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Salim Abdalla almaarufu kama Try Again, ambaye ametangaza rasmi kujiuzuru, lakini amesema kwa sasa atabaki kuwa shabiki na mwanachama hai kabisa wa klabu ya Simba Sports Club. Endelea kubaki na sisi, hii ni 103.3 CFM. Jioni njema.